Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada anaenda kwa jina la Zari the Boss Lady kutokea pale 256 Uganda, ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz. Kwa zilizo chini ya kapeti ni kwamba sasa hivi mambo yamezidi kumwendea kombo, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe amesababisha. Amesababisha kwa nini? Basi kaa nami mwanzo mwisho kufahamu nini kilichojiri. Ni kwamba kwa siku za hivi karibuni tuliweza kuona Zari akiwa pamoja na Dark Stallion, lakini pia tunaona kama Diamond yuko single. Sasa issue ni kwamba hapa ni kwamba Zari kwa jinsi anavyojua kwamba kama Diamond yuko single na mimi yuko na mtu, ni kwamba labda inaweza ikawa ni target yake yeye kuweza kufanikiwa, lakini hii inaweza ikatokana na jinsi ambavyo kama inawezekana katika mawazo yake kama Tanasha hayupo pamoja na Diamond. Tunakumbuka kwamba Diamond aliweza kumuita Tanasha baada ya Zari, na hicho kitu kiliweza kumuuma sana Zari. Lakini pia kitu ambacho kiliweza kumuumiza sana Zari ni kuona Tanasha anacheza pamoja na Diamond kwenye majukwaa, vitu kama hivyo, kitu ambacho yeye mwenyewe hakukifanya. Na kingine ni kwamba baada ya kufanya hivyo Tanasha aliamua kumchukua mtu mwingine na kuweza kupretend kama yuko naye pamoja. Lakini zilizo chini kapiti ni kwamba anaomba maridhiano chini kwa chini, kwa sababu inawezekana pengine Diamond alimuita tu kwa ajili tu ya kuweza ku have fun na vitu kama hivyo na kuweza kuonyesha mapenzi hapa na pale, lakini yeye anaamini kabisa kwamba nafasi ile aliyokuwa nayo kwa Diamond bado ipo pale pale. Ni kwa sababu ya watoto walionao, lakini pia kwa jinsi vitu ambavyo viliweza kutokea kipindi cha nyuma. Lakini ni kama Diamond ni kama ameweza kumfungia hivi Zari, kwa sababu tunaona katika moja ya interview Diamond aliweza kufunguka unyama aliofanyiwa na Zari, na akasema kabisa kwamba hawezi kurudiana naye kwa sababu vitu ambavyo alifanyiwa na Zari yeye mwenyewe ameweza kuviweka nusu nusu, lakini kuna mambo kibao tu ambayo yapo moyoni mwake, lakini hataki kuyafungua. Lakini ni kama Zari alishaomba msamaha, na ndio maana kila kitu kikaenda sawia kabisa na mpaka akaweza kumuita Patizi. Lakini shida ni kwamba Zari yupo na Dark Stallion, anawezaje kumpata Diamond? Na unaweza kufanya maamuzi ambayo kiukweli unataka kumuumiza mwenzako, kumbe mwenzako hayupo kabisa na wewe. Kwa hiyo unajikuta kama hayo maamuzi uliyochukua ni kama ulikuwa umecheza mchezo wa kitoto. Ni kwamba Zari baada ya kumchukua Dark Stallion akagundua kwamba amekosea, kwa sababu ile tension ya watu ambayo ilikuwa ina mzungumzia kila siku ilikuwa inategemea kuona Zari labda pengine anaweza kubadilika au kuweza kubakia vile vile, kwa sababu watu walikuwa wanapenda kufuatilia katika peji za udaku na kufuatilia kitu ambacho kinaendelea. Na kingine ni kwamba anazidi kuonyesha kwamba yeye bado yupo na jamaa huyo, lakini japo moyoni anaumia kwa sababu kitu alichokifanya kinamfanya ajutie, na kujuta huku kunamfanya kwamba anafanya nini ili aweze kurudiana na Diamond. Kitu anachotakiwa kukifanya ni kwamba tu ni kuachana na huyo jamaa na pia kuweza kuanza maisha mengine, lakini pia kuweza kuanza maisha ambayo kiukweli hakuna mtu ambaye angeweza kudhania. Kwanza kabisa tunaona mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan wote wamekuwa wakimtegemea yeye Zari kama mama pamoja na Diamond kama baba. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba Tiffah ana mapenzi makubwa sana kwa Diamond, na ndio maana hata siku ya kuondoka alikataa, yani alilia alipofika ule South Africa alilia, alikuwa anataka kurudi kwa Diamond kwa sababu ameona kabisa huku South hakuna furaha yoyote, na ndio maana Zari akaamua kuchukua ile video na kuweza kumrushia Diamond kwamba umeona mtoto vitu kama hivyo analia na sasa hivi anataka kurudi tena huko. Kwa hiyo Diamond inabidi afanye maamuzi ya busara, kama kuna uwezekano basi amweze kumweka hapa Zari nyumbani na pia kuweza kuendelea na maisha mengine, kwa sababu Tiffah hataki kuona Diamond akiwa mbali naye, kwa sababu anampenda sana na ni mtu ambaye anamuonyesha mapenzi ya dhati, tofauti na huyu Dark Stallion ambaye ni baba mlezi. Lakini pia tunaona Tiffah anapata wakati mgumu sana wakati Zari pamoja na Diamond wakiwa wametengana na kila mtu anafanya mambo yake mengine. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo wameamua kuishi sasa hivi. Diamond ameamua kufanya muziki, Zari ameamua kufanya biashara zake, lakini pia hakuna mtu ambaye anamhusisha mwenzake katika mishe zake. Kitu kama hicho kinaweza kumfanya Tiffah Dangote kujiona kama yatima, kwa sababu tunaona kama mzee kama hatilii mkazo swala lake, lakini pia tunaona kama Zari naye pia ameonekana kutokuwajibika. Lakini ni kama Zari alikuwa anahitaji kuona kama Diamond anaweza kurudiana naye ili kuweza kulea watoto pamoja. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.